Leo bwana, picha yetu inaanzia hapa katikona, tunaona kuna miamba anatolewa nduki kinoma noma, yani ni wangu wangu kama hata huyo mwizi huyo mshikaji paka ameteleza bwana. Moja kwa moja ni kwamba mshikaji kama amekuja kumchukua hapa ili aweze kumtoa kwenye eneo lile bwana. Unaambia mshikaji alikuwa anakimbia kinoma noma, lakini ndio hivyo, uweze amini kwamba huyo mshikaji mwingine alikuwa ameumia kinoma noma bwana. Sasa basi moja kwa moja kana mtaka huyu mwenzake aweze kufanya aweze kuondoka ili yeye kama anakamatwa aweze kukamatwa bwana. Uweze amini kwamba mshikaji kama ametoka nduki bwana, wakati moja kwa moja kama amekuja wananchi wenye hasira kali wakaanza kumtembezea mshikaji kichapo bwana. Mshikaji alikula kichapo kinoma noma na walikuwa wanadai kuwa hawa ni waizi bwana. Uweze amini kwamba mshikaji aliyejificha huku akawa anashuhudia mwenzake anavyotembezea kichapo, na mkononi mwake mshikaji alikuwa ameshika saa hapa, moja kwa moja kama amechukua ile saa akawa ameichimbia, ilibidi naye ajitokeze bwana. Akasema na mimi nipo huko, kwa sababu mbavu kamata huyo. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alishambuliwa akambewa mzega mzega na kama amechanganywa hapa kwenye kutembezewa kichapo aisee. Lakini mshikaji alifanya hivi kwa ajili ya kufanyaje, kuweza kumlinda huyu mshikaji wake bwana. Basi bwana, baada ya miaka 15 kupita, tunaona hapa leo hii kulikuwa kuna bonge la party ilikuwa linaendelea hapa. Wakati huo tunaona miamba wawili bwana, huyu mshikaji mwenye suti anaenda kwa jina la Tony na huyu mshikaji mwingine anaenda kwa jina la Ozu bwana. Sasa unaambia miamba ni matajiri kinoma noma, na uweze amini kwamba wale miamba wenye walikuwa wanatembezewa kichapo miaka 15 iliweza kupita nyuma alikuwa ni hawa miamba bwana. Sasa unaambia walijitafuta na mwisho wa siku walikuja kuwa matajiri wakubwa sana hapa jijini Lagos. Unaambia huyu mshikaji Tony yeye ana mke wake na familia yake bwana, na leo hii moja kwa moja ni kwamba alikuwa kwenye hii party ilikuwa inamhusu nani? Inamhusu mshikaji anaenda kwa jina la Ozu. Unaambia mshikaji siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake. Kwa moja kwa moja ni kwamba mshikaji akanampa hongera mshikaji kwa kuweza kutimiza miaka kadhaa. Unaambia ilikuwa ni party kubwa kinoma noma na watu walienjoy siku hiyo hadi sio poa bwana. Na baada hapo ni kwamba miamba waliendelea na harakati zao za siku zote za kupiga kazi. Wakati moja kwa moja akawa amekuja nani? Akawa amekuja huyu binti wa huyu mshikaji bwana. Huyu binti anaenda kwa jina la Lizi bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji anakapenda sana kaka binti. Lakini mshikaji akamwambia, Tonye, huu muda sio wa kwanza kukaa na watoto bwana, inabidi tuweze kufanya kazi. Mshikaji akasema ni mtoto tu huyu bwana, usijali. Akamwambia sijali vipi bwana? Sasa wakati moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada. Huyu bidada anaenda kwa jina la Naomi bwana. Kana anaendelea kuandaa manjumati masinasiko malotelote kama yote bwana, ili mshikaji aweze kufanya aweze kuenjoy na huyu nani na huyu shemeji yake. Na baada hapo bidada Naomi alivyoandaa chakula kama amemuita nani? Amemuita mshikaji pamoja na nani? Na shemeji yake waje endelee kupata msosi bwana. Na baada hapo mshikaji alimvuta mke wake pembeni. Bidada akasema nini tena? Akasema jamani, unajua mke wangu nakupenda kinoma noma. Yaani anamwambia mshikaji anampenda sana huyu bidada kwa sababu gani? Wametoka mbali kinoma noma, toka anasoma, lakini bidada amemvumilia mshikaji mpaka leo hii wana maisha mazuri na ameweza kuoana, wana mtoto. Na baada hapo akawa ameingia zao ndani bwana. Basi bwana, tunaona siku nyingine hapa tunaona miamba, uweze amini kwamba siku ya leo alikuwa amepiga pesa kinoma noma bwana. Unaambiwa Ozu alikuwa amefly kinoma noma baada ya kuingiza pesa, lakini mshikaji akamnyang'anya begi akamwambia bwana, hizi pesa mimi ndio niliyefanya kazi, kwa hiyo inabidi utulie mdogo wangu. Akasema hamna shida bro, mimi nakukubali sana. Asema usijali bwana, na kingine cha nitaka nikwambie mdogo wangu, nataka nikununulie gari jingine mpya bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba hapa Ozu akawa anafly kinoma noma kwa sababu gani? Mshikaji alikuwa amemwahidi kuwa atafanya atamnunulia gari jingine bwana. Na leo hii tunamuona mwamba kama amekuja zake huku upande wa pili, na hapa ndio wateja wake wenye anafanyaga nao biashara, lakini huwezi amini kwamba huyu Tonye biashara zake anafanya biashara haramu. Ni kwamba mshikaji anauza madawa kulevya bwana, na moja kwa moja ni wateja wake alikuja kuwatembelea siku ya leo. Huwezi amini kwamba wateja wake walikuwa na furaha kinoma noma kwa sababu gani? Mshikaji amekuwa akiwauzia mzigo mzuri kinoma noma, na hapa alikuwa anampa sifa zake kuwa mshikaji ana mzigo mzuri na pia mshikaji nifanye ni mwaminifu. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa Ozu. Siwezi amini kwamba Ozu alikuwa ametulia zake juu huku anaendelea kupata moja ya moto, moja ya baridi. Na unaambia mshikaji anapenda shipempe kinoma noma, kwa kana enjoy huku hadi sio poa bwana. Na baada hapo tunamuona mshikaji Tonya kama amerudi zake nyumbani, lakini huwezi amini kwamba mshikaji na sefu yake ya siri bwana, ambayo hataki hata mke wake aweze kuijua. Na huyu mshikaji waga akipata pesa moja kwa moja anakuja kufanyaje? Anakuja kutia kwenye hii sefu yake bwana. Naambia mshikaji ana pesa nyingi hadi sio poa, lakini huwezi amini kwamba siku ya leo mke wake alikuwa anamchungulia mshikaji. Yaani kisirisiri akawa anamchungulia mshikaji anafanya nini bwana. Lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia kuwa mshikaji anafanya hivi vitu kwa siri bwana, hataki mke wake mwenyewe aweze kujua bwana. Lakini kwenye ile sefu moja kwa moja kulikuwa na picha nani ya mtoto wake. Unaambia mshikaji anampenda kinoma noma mtoto wake, na hii yote anafanya kwa ajili ya binti yake, ili siku moja binti yake aje kuwa na maisha mazuri. Na baada hapo ni kwamba mshikaji akarudishia kama kawaida, akafunika pale, yani atakagi mtu yoyote aweze kujua. Na uweze amini bwana, tunaona siku nyingine tena hapa sasa, uweze amini kwamba siku ya leo mshikaji alikuwa anatimiza ahadi yake bwana. Alimwahidi mdogo wake kuwa atafanya atamnunulia gari. Mdogo anashangaa kama umeninunulia gari, kama nilivyokuahidi mdogo wangu kuwa nitakununulia gari, na leo hii nimekununulia gari. Na baada hapo ni kwamba mshikaji akampatia funguo. Sasa ni kwamba Ozu alifly kinoma noma baada ya kupewa gari na ndugu yake bwana. Maana ndio hivyo, ni kwamba watu wanapendana kutoka wakiwa wadogo, wamekuwa kifight wakipambana na wakisaidiana kinoma noma. Basi bwana, uweze amini kwamba siku zikawa zinazidi kwenda na mwamba kawa anapiga kazi, anaingiza kiasi cha fedha cha kutosha bwana. Akipata tu kiasi cha fedha moja kwa moja anafanyaje? Anakitunza kwenye sefu yake bwana. Na leo hii moja kwa moja tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa akawa anapika pika, wakati huyo mshikaji akawa amemletea zawadi hapa. Ni kwamba mshikaji akipata chochote kitu amsawi mke wake bwana, moja kwa moja anafanyaje? Anakuja kumpatia chochote kitu bwana. Sasa na bidada moja kwa moja ni kwamba kana anampa mshikaji mabusu ya kuzidi. Na baada hapo mshikaji anampatia binti yake mwanasensere bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa nani? Mshikaji Ozu. Kama nilivyokuambia mshikaji huyu ni mzee wa shipempe yani. Yaani Ni kwamba yeye shipembe yeye anabadilisha kama nguo tu, na leo yeye alikuwa na shipembe yake nyingine na alikuwa na bonge la gari hapa. Ni kwamba ana enjoy tu, ananyonya maisha, pesa zizipo. Na siku ya leo huwezi amini kwamba mshikaji alimuita nani? Alimuita hapa mshikaji Whozu bwana. Huwezi amini kwamba mshikaji alikuwa anamwambia Whozu afanyeje, ajitahidi kuweza kubalance swala la kuweza kutumia hela. Unaambia Whozu anatumia hela vibaya mno, yani kwamba yeye kuenjoy tu, kunywa mapombe, kununua magari, ndio pesa zake zinaishia humo. Kwa mshikaji alikuwa anamuelekeza hapa kuwa kuna kesho bwana, ajitahidi kuweza kuweka akiba na kuweza kufungua miradi ili baadaye iweze kufanya iweze kuja kumsaidia. Maana mshikaji amekuwa ni mtu wa kuenjoy tu, yani akipata pesa basi moja kwa moja ni kwamba anatumia tumia ovyo ovyo, na mwisho wa siku ni kwamba pesa inaisha bwana. Kwa mshikaji alikuwa anamshauri afanyeje, aweze kujiongeza bwana, aweze kufungua hata mradi huko, awekeze huko, ili baadaye hiyo pesa ije ifanye ije imsaidie. Lakini huwezi amini kwamba mshikaji mwenyewe alikuwa ni kichwa box kinoma noma. Ni kwamba mshikaji yeye alikuwa anadai kuwa yeye anatumia pesa kesho atapata zingine, lakini mshikaji akamwambia sio hivyo. Kwenye maisha hatuishi hivyo. Ili uweze kupiga hatua inabidi uweze kufanyaje, inabidi uweze kujiwekea akiba na uweze kufanya uweze kuwekeza. Lakini ukiwa unaendelea kutumia tumia hivyo pesa vibaya, mwisho wa siku utajikuta unakuwa maskini ndugu yangu. Na mimi nataka tuweze kupiga hatua mimi na wewe bwana, tumetoka mbali sana bwana ese. Na baada hapo uweze amini kwamba mshikaji akawa ameondoka, lakini ndio hivyo ni kwamba kama MC ndugu yake aweze kufanyaje, aweze kutunza pesa bwana, maana maisha huwa yanabadilika. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa kama ametulia zake, wakati tunamuona bidada hapa anaongea na simu. Uweze amini kwamba bidada akawa amepokea simu mbaya siku ya leo hii. Mshikaji anashangaa, vipi, nini shida mke wangu? Bidada akamwambia, jamani mama anaumwa. Mama anaumwa jamani kipenzi, inabidi niende kwa mama siku ya leo hii. Aise, na mshikaji alikuwa anamtaka bidada aweze kutoka, lakini ndio hivyo ni kwamba bidada yeye alidai kuwa mama yake anafanyaje? Anaumwa. Ni kwamba mshikaji alikuwa anataka aende zake kwenye party huko, na rafiki zake wamemwalika aende kwenye party. Lakini bidada akamwambia mshikaji kuwa yeye hawezi kwenda huko kwenye party, kwa hiyo mshikaji hawezi kufanya, hawezi kwenda mwenyewe. Basi moja kwa moja kwa mshikaji akasema, mke wangu wewe usijali bwana, wewe nenda zako kamwangalie mamako, mimi ngoja niende wapi, niende zangu kwenye party, nitarudi baadaye bwana. Lakini huwezi amini kwamba mshikaji alivyoondoka tu bidada akawa amechange. Inaonekana huyu bidada bwana na mambo yake bwana chini ya kapeti hapa. Ni kwamba akawa anaendelea kuchati pale baada ya mshikaji kuondoka. Baada ya muda tunamuona mshikaji Tonye yuko na marafiki zake wana enjoy kinoma noma. Kama nilivyokuambia kwa Tonye ni muuzaji wa madawa kulevya. Kwa hata marafiki zake wenyewe tu ni wauni wauni tu, magangster wa kutosha yani ase. Na baada ya muda huwezi amini kwamba mshikaji akawa amerudi zake nyumbani, lakini huwezi amini kwamba mshikaji alivyoingia leo nyumbani alikuta kuko tofauti kabisa na alivyopazoea. Ilibidi atoke nduki kwenda wapi? Kwenda chumbani bwana ase. Lakini huwezi amini kwamba ile sefu lake limefunguliwa na pesa zote zimebebwa bwana. Na kwenye ile sefu alikuta saa pamoja na nini? Pamoja na barua. Moja kwa moja tunaona mtu mwenye alikuwa anaandika ile barua. Mwenye alikuwa anaandika ile barua alikuwa ni nani? Alikuwa ni hapa mshikaji Whozu. Na uweze amini kwamba mshikaji alimwambieje? Asa bro, mimi nimeweza kuondoka na kilicho changu, nimebeba pesa, pia nimebeba mke wangu pamoja na mtoto wangu. Mshikaji anashangaa, mke na mtoto kivipi? Ndio hivyo bro, ni kwamba mimi na Naomi tunatoka kimapenzi na yule mtoto sio wa kwako, yule mtoto ni wa kwangu. Mshikaji alishangaa kinoma noma. Uweze amini kwamba yule mtoto sio mtoto wa huyu mshikaji. Ni kwamba bidada tu alikuwa anamuenjoy mshikaji, anamdanganya kwa yule ni mtoto wake, lakini kiukweli ni kwamba bidada yeye mwenyewe Naomi ndiye alikuwa anajua kuwa yule mtoto ni wa nani bwana. Kumbe yule mtoto ni wa nani? Ni wa mshikaji Whozu. Ni kwamba bidada Naomi licha kuwa aliolewa na mshikaji, lakini huwezi amini kwamba alikuwa anatoka kimapenzi na nani? Alikuwa anatoka kimapenzi na yule Whozu bwana. Sasa ni kwamba mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma, hakuelewa afanye nini. Ilibidi aweze kuvuta simu na kama awapigia nani, kama awapigia wale miamba yake bwana, watu watukutu bwana. Sasa huku upande wa pili tunamuona huyu mshikaji anaenda kwa jina la Baga bwana, kama mpokea simu, nini ndugu yangu, kuna shida gani? Mshikaji akamwambia hapa nina shida, kwa hiyo unahitaji upate kunisaidia silaha pamoja na nani? Pamoja na vijana wako. Mshikaji akamwambia pamoja na vijana wangu, basi hamna shida. Mwambi ilibidi afanye aweze kumuelewa mshikaji, maana ndio hivyo, ni kwamba ni mtu ambaye huaga anafanya naye nini, wanafanya naye biashara. Huku upande wa pili tunamuona mshikaji alikuwa na mawazo hadi sio poa bwana, aelewe afanye nini, kwamba kana anaangalia ile saa, kana anaangalia na ile barua, ni kwamba mshikaji alikuwa anazidi kuchanganyikiwa kinoma noma, aamini kama wale watu wamemsaliti yeye. Ni kwamba alikuwa anaishi na watu anajua kama ni ndugu, kumbe sio ndugu, ni watu wenye walikuwa wanamlia timing tu. Mshikaji ajichanganye tu kidogo wamle kichwa bwana. Na uweze amini kwamba baada ya muda ni kwamba miamba alitimba bwana. Mshikaji akaelezea kila kitu kilichoweza kutokea, akasema nahitaji msaada wenu bwana, ili niende kafanye, niende kawatafuta hawa wapuzi. Mwamba akamwambia lakini yani siamini amini kuwa mdogo wako pamoja na mke wako wakufanyie hivi, umekosea nini hadi wakufanyie hivi? Lakini mshikaji akamwambia ndio hivyo bwana, mwenyewe sielewi nini kinachoendelea mpaka sasa. Mimi ninachohitaji tu muweze kunisaidia niweze kuwapata hawa ili niweze kufanya, niweze kumchukua mtoto wangu bwana. Basi moja kwa moja ilibidi miamba aweze kusambaa kwenda kufanya kuweza kumtafuta bidada Naomi pamoja na mshikaji Whozu bwana. Kuwa genge hapa kaambia usiwe na wasiwasi bwana, sisi tutafanya kazi yako vizuri bwana. Kama ondoka pale na kama mwacha mshikaji akiwa na mawazo kinoma noma bwana. Sasa unaambia mshikaji alikuwa anawaza, aelewi nini kilichotokea, kana kumbuka enzi hizo ni kwamba mshikaji anapendana nani, anapendana na bidada bwana. Naambia walikuwa hivi wote watatu, lakini huwezi amini kwamba mshikaji toka zamani alikuwa ni mtu mwenye wivu kinoma noma. Ni kwamba mshikaji Tonye anapopendana na bidada ni kwamba mshikaji alikuwa anajisikia wivu hadi sio poa bwana. Ni kwamba alikuwa linakasirika kinoma noma aliwovu. Sasa jamani, simuende mkapendane huko. Na kana nakumbuka jinsi bidada vile alikuwa anapeana mapenzi, wanaidiana hadi kede kede, lakini huwezi amini kwamba mwisho wa siku amekuja amemsaliti bwana. Kana nakumbuka hadi mara ya mwisho alivyokuwa anaongea na nani, na mdogo wake, akana mshauri kuwa inabidi afanye aweze Kutunza kiasi cha fedha. Walikuwa wanacheka, wanafurahi, wanafanya nini, lakini amini kuwa ndugu yake alikuwa ni msaliti. Akawa nakumbuka hadi siku ya mwisho bidada ameongea naye, amesema anaenda siku kwa mama yake, kumbe zote zilikuwa ni plani zake tu, ili mradi afanyeje aweze kumtapeli mshikaji. Aiseni kwamba hii inauma kinoma noma, maombi sikukute hata kidogo bwana. Kwa mshikaji alikuwa anaishia kuwa na mawazo hadi sio poa bwana, maana haelewi afanye nini na wala atende nini. Basi bwana, tunakuja upande wa pili, tunamuona mshikaji Whozu akiwa na bidada. Uweze amini kwamba mshikaji kumbe ilikuwa linamtafuna bidada huyu kitumbua bwana, bila hata mshikaji mwenyewe kuweza kujua. Na hapa moja kwa moja baada ya kuja huku upande wa pili akawa na enjoy bwana, anaendelea kuromantika hadi sio poa bwana. Na mshikaji kale anadai ile adhabu ilikuwa inamstahili, na hawezi kawa ananichukulia mimi poa poa bwana, yeye anaendelea kuwa tajiri, mimi nakuwa maskini. Bidada akamwambia usijali bwana, sisi tayari tumeshaweza kuchukua kitu, inabidi tujiandae tuweze kuondoka bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba akawa anafanya akawa anajiandaa hapa, lakini mshikaji akamwambia hapana, kuna tatizo, kuna tatizo, mshikaji ametuma watu waje wanitafute, inabidi tuweze kuondoka hapa haraka haraka. Huyu mpuzi atatutafuta na atatuua. Unajua kabisa ana roho mbaya yule, lazima tuue. Yani kwa hichi kwenye tumekifanya hichi lazima tuue, inabidi tuondoke haraka haraka hapa. Sasa nilikuwa bidada naye kanawaza peta kweja. Mshikaji akamwambia lakini nilikwambia Naomi kwa huyu mpuzi atatukamata huyu. Mshikaji akamwambia hebu tulia bwana, kwani unakuwa hivyo? Hatuwezi tukaondoka ghafla hivi. Kivipi hatuwezi tukaondoka ghafla? Ina maana unampenda yule? Asa hapana, simpendi. Aisee, moja kwa moja kwa bidada alikuwa anamwambia mshikaji kuwa yeye ampendi mwamba hata kidogo bwana. Kwamba vile alikuwa anamuigizia. Ni kwa mwamba kweli alikuwa anajua labda bidada anampenda, lakini kikweli kwa bidada alikuwa mguu ndani mguu nje bwana. Ni kwamba mpendi mshikaji hata kidogo. Kumbe hata siku zile mshikaji anakuja kwa mwamba huku wanaandaliwa msosi, ni kwa bidada yeye alikuwa anakonyezana nani, anakonyezana na mshikaji, anaendelea kuenjoy. Hata ile siku ya mwisho ni kwamba bidada hakupigiwa na mamake simu wala cha nini, alikuwa amepigiwa na nani, na mshikaji bwana. Mshikaji akamwambia ndio hivyo bwana, inabidi tuweze kuondoka haraka haraka. Huku upande wa pili ni kwamba mshikaji alikuwa na hasira kinoma noma bwana, alikuwa haelewi hao watu atawatoa wapi, atawapata wapi hao watu. Huku upande wa pili tunamuona nani, tunamuona huyu mtoto wake bwana. Siwezi amini kwamba kama amempigia mshikaji simu, mshikaji ilibidi awahi kuangalia hii simu imetoka wapi bwana. Mwana anakuja kwa anashangaa mtoto wake ameshika simu, wewe mtoto umpata wapi simu? Ilibidi amnyang'anye pale mwamba huku kuangalia kama ameweza kujua hawa watu wako wapi bwana. Siwezi amini kwamba mshikaji kumbe alimpaga mtoto wake simu bwana. Na hii simu imeweza kumsaidia siku ya leo hii. Bidada ikasirika kinoma noma, mwamba katimba, nini kinachoendelea? Akasema unajua ile si simu ile simu imetoka wapi ile? Sasa ndio hivyo bwana, tumeshajulikana tuko sehemu gani. Akasema upuzi kudadeki huyu mtoto, ngoja nimchezee kichapo. Bidada akasema ah, usifanye hivyo. Siwezi amini kwamba limshikaji lina roho mbaya kinoma noma, litaka limtembezee kichapo huyu mtoto bwana. Licha kuwa binti yake, lakini ilikuwa nataka limtembezee kichapo kwa sababu mtoto mpuzi kabisa. Sasa sio vizuri bwana, yule ni mtoto wako bwana, mtoto wako tena wa damu, nataka kumtembezee kichapo. Sasa anafanyaje upuzi kudadeki zake huyu? Ajui tutakamatwa hata kama sasa mtoto yule anaelewa nini? Huu ni uzembe bwana, umeshindwa kumuonya binti yako, ni upuzi gani unaoendelea hapa kudadeki? Tunakamatwa sasa. Sio vizuri bwana, nimekwambia yule ni binti yako. Sasa unaongeje maneno makali namna hiyo? Akasema kudadeki zako wewe, tukikamatwa mimi na wewe. Sasa lakini mbona unanitisha? Unanitisha mimi, kosa langu ni nini sasa? Yule ni mtoto mdogo haelewi chochote. Aisee, amini kwamba limshikaji lilimwashia moto kinoma noma bidada bwana. Alikuwa linadai bidada amefanya uzembe kinoma noma, na baada hapo likamwambia aweze kujiandaa na mwisho wa siku aweze kufanya aweze kuondoka. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba mshikaji aliweza kutimba bwana. Sasa alitimba hapa ndani alikuta ndio hivyo, ni kwamba tayari mshikaji amefanya ameshaweza kuondoka. Miamba alikasirika kinoma noma, lakini mwamba akamwambia anajua alikoenda, hebu twendeni. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi akichukue kikosi na aje moja kwa moja upande wa pili huko. Sasa ni kwamba alikuja wangu wangu mpaka huku upande wa pili, na mwisho wa siku mshikaji akasema hawa tunajua kabisa watapita hapa. Kwa moja kwa moja inabidi muweze kufanyaje? Muweze kuweka beri hapa kama maafande ili tuweze kufanya tuweze kuwakamata hawa watu bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba kikosi kake kimejiandaa pale, na uweze amini baada ya dakika kadhaa tunamuona mshikaji kule yuko zake kwenye gari bwana anatimba. Akasema maskari tena anatafuta nini huku? Ni kwamba mshikaji alikuwa na wasiwasi kinoma noma, maana anajua kuwa ndugu yake anamtafuta hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba maskari akawa amesimamisha pale gari, ni kwamba mshikaji hakuamini akawa ameweza kutolewa kwenye gari wangu wangu pale, akawa haelewi maskari gani nyinyi. Wakati huo moja kwa moja uweze amini kwamba mshikaji aliweza kutimba, sema kwamba hakuamini, akasema upuuzi kabisa, yani kumkimbia kote kule bado anakuja kutukamata kipuuzi hivi. Bidada anamuomba mshikaji msamaha, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hakuamini, akana muangalia ndugu yake bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba kabinti kake kaka amekuja kamemkumbatia, lakini ndio hivyo ni kwamba eti mshikaji anaambiwa eti kaka kabinti sio kabinti kake. Na uweze amini kwamba mshikaji ilibidi awaulize kwa nini mmenifanyia vile? Mshikaji akamwambia kwa sababu wewe umechukua kila kitu changu. Mwamba kana shangaa, nimechukua kila kitu chako? Sasa ndio, wewe umechukua kila kitu changu, umechukua maisha yangu, umechukua mwanamke ninayempenda, pia umechukua na mtoto wangu. Mshikaji akamwambia mpuzi ni nebu, tulia, fumba mdomo, huyu ni mtoto wangu mimi, sio mtoto wako. Sasa huyu ni mtoto wangu sasa, kama ulikuwa hujui. Akasema oh, kwa hiyo ni mtoto wako si ndio? Ndio mkaamua mnifanyie hivyo si ndio? Kwa hiyo naye na wewe nimeishi na wewe kipindi chote hichi, kumbe ulikuwa unanigizia na ulikuwa unipendi. Hata wewe brother zangu, unakumbuka hata siku zile tumeadhibiwa, yote ilikuwa ni sababu yako. Kumbe ulikuwa umeiba saa wewe. Sasa uweze amini kwamba mshikaji, kumbe siku zile wanaadhibiwa ni kwamba huyu hapa mshikaji Whozu alikuwa ameiba saa nani? Alikuwa ameiba saa watu bwana. Na mshikaji alikuwa haelewi, akana shangaa tu anakimbizwa na anataka fanya wanataka wauawe. Lakini bahati tu ni kwamba Mungu aliweza kuwasaidia na mwisho wa siku akawa mfanya akawa ameepuka kwenye lile tukio bwana. Sasa ni kwamba mshikaji hapa kama amekasirika kinoma noma, kama amevutia pipe pale, akamwambia mimi nawaua. Mshikaji akamwambia niwe tu, lakini kiukweli mimi sikupendi bro hata kidogo. Sikupendi. Sasa mshikaji akasema ah, hamna shida bwana. Yaani mmenisaliti wakati nilikuwa nawaamini. Nyinyi Watu wangu wa karibu, lakini leo mnanifanyia hivi kweli? Whozu mnanisaliti. Naomi, wewe ndio kunisaliti. Ah, mmeniumiza sana, mmeniumiza sana, mmenikosea vibaya mno. Mwisho wa siku mshikaji akamwambia mimi siwezi nikawaua nyie, ila kuna watu ambao watawaua. Mshikaji akawa anaondoka zake. Bidada Naomi akawa anaomba pale msamaha kwa mshikaji. Mshikaji akageuka akamwangalia bidada anapoomba msamaha, yani amini amini kwa ni mashetani, ni mashetani tena waliopitiliza. Akamwambia wale miamba, haya malizeni kazi bwana. Na baada hapo uweze amini kwa mshikaji akawa ameondoka zake bwana. Ese ni kwa bidada hapa na mshikaji tamaa zao zinawaponza bwana, wanakufa sasa. Ese ni kwa mwamba akawa amini amini, oya bro, bro tuongee basi. Lakini ndio hivyo, ni kwa mshikaji akawa ameweza kuondoka bwana. Na baada ya muda ni kwa mshikaji akawa ameweza kupigiwa simu na wale miamba bwana, ili aweze kutoa maamuzi ya mwisho. Basi mshikaji akawa anakumbuka jinsi alivyokuwa anafanya, anapendana na watu. Ni kwamba watu alikuwa anawapenda kinoma noma, alikuwa anawajali, alikuwa ana enjoy na bidada. Yani kwa mshikaji alikuwa anakumbuka kila kitu, jinsi alivyokuwa anapendana na bidada, lakini uweze amini mwisho wa siku wamemsaliti. Wamemsaliti, kumbe wote ulikuwa ni uongo bwana. Ni kwamba mshikaji alikuwa apendwi hata kidogo. Uweze amini kwamba mshikaji kilikuwa kimemuuma hadi sio poa bwana. Kama ametoa tu tamko lake la mwisho kuwa au watu wauawe, washutiwe bwana. Uweze amini kwamba bidada pamoja na mshikaji wakawa wameshutiwa na mwisho wa siku wakawa wamepoteza maisha bwana. Na hii ndio adhabu ilikuwa inawastahili. Kwa sababu gani? Wenyewe ni wasaliti, licha kuwa mshikaji alikuwa anawapenda, alikuwa anawafanyia kila kitu, kumbe walikuwa wanamuigizia tu bwana. Na baada hapo ni kwamba mshikaji akawa ameingia zake kwenye ndinga na akawa ameondoka zake bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu bwana. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.